Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.
Mkwanja, yani kutengeneza biashara. Kama umefuatilia hata Ulaya huko, juzi jana nilikuwa nafuatilia Coutinho wanasema amesaini Liverpool. Coutinho, kuna fans mmoja wa Liverpool, kuna TV za Liverpool kule, kuna huko Uingereza, nilikuwa namfuatilia jana juzi, wamesema amesaini Liverpool kwa dola milioni 88, ambazo sasa hizo ni kwamba amesaini, yani ametoka tena ame return to Liverpool. Yani baada ya kwenda Barcelona amerudi tena Liverpool. Sasa ukianza kuangalia hii habari, yule mwongeaji anayeongea anasema according to newspaper of what does mean about according? According ni maana kufuatana au kupitia lile gazeti. Sasa kumbe mnasema wabongo, sisi waongo. Sio uongo dhati, ila kuna kuhisiwa na habari zetu tunazozipata sisi kwenye vyombo vya wale wakubwa wa timu wanaohisia kuwa Coutinho wanted to Liverpool. Unaona, Coutinho want to return Liverpool, anataka kurudi Liverpool. Sasa kwa nini tusiongee tukiipata habari? Ila mwisho wa siku shangaa Coutinho huyu anabaki Barcelona au Coutinho huyu anaenda PSG. Ndio ilivyo. Walter alikuwa anatakiwa na Simba. Walter mpaka sasa hivi Simba analia kumkosa Walter kwa sababu ya hela walizopima Nkana, walipima milioni 800. Milioni 800 za Kitanzania ambazo ni dola 300,000. Unaona? Dola laki ngapi? 300,000. Sasa wewe fikiria kwamba mchezaji huyo Nkana unamchukua, sio baba Mo hana hela, hela Mo anazo. Hilo naangalia nacho kinunua kitanisaidia vipi kwa hela hiyo? Bora si nitafuta mchezaji mwingine mjanja mjanja mnyumbulifu ambao labda atachukua hata watatu kwa hela hiyo, alafu wanisaidie kuliko kumchukua mchezaji mmoja akaja kuumia alafu hana uwezo. Mimi namtetea Mo kwa akili yangu na upungufu wangu, ila kama mnaangalia jina, Okwi alikuwa na jina kuliko Walter, kama mnajua, basi angemrudisha Okwi ambagize pale, na wakati Okwi tena anamake hata biashara pale Simba, sababu wanapendwa na wana Simba, yani mashabiki wa Simba, sababu mchezaji anapopendwa kwenye klabu anaifanya klabu ivume, afu jezi ziuzike. Kwa mfano Okwi alikuwa anasaidia sana Simba, anapendwa kuliko Walter. Walter tu aliifunga tu Simba basi. Lakini sasa cha kushangaza ni kwamba nyinyi mna comment ya kwamba sisi ni waongo. Inasikitisha. Usajili sio uongo. Usajili mchezaji mmoja anaweza kuongelea wa timu 500. Hapa sienda hata timu moja kabaki kwenye timu ile ile aliyokuwepo. Kwa mfano Mbappe anamuongelea sasa hivi bado, lakini yupo PSG Mbappe. Unaona? Lakini Liverpool, Man City.
Ya
Habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kukomenti Vumbua TV.